Bado tunaendelea kukusanya maoni kutoka kwa mashabiki na wanachama wa klabu za Simba na Yanga kuelekea katika mchezo wa fainali hii leo Mapinduzi Cup saa 2 kamili za usiku. Tumepata pia nafasi ya kukutana na shabiki na mwanachama pia wa Simba. Bwana, habari?
Nzuri kabisa, nzuri kabisa.
Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
Heri.
Sana tu, sana tu.
Saa 2 kamili za usiku Simba na Yanga wanakutana kwenye uwanja wa Amani.
Ndio.
Unautazamaje huo mchezo?
Huo mchezo naangalia, yani kwa upande wangu mimi kama mshabiki wa Simba ni mechi moja ya kawaida sana kwangu mimi yani. Mechi ya kawaida sana. Mechi ambayo haitakuwa na ugumu wote kwa upande wetu sisi kwa sababu tuko vizuri. Tuna timu bora na pia tuna kikosi kipana. Japo tafsiri ya kikosi kipana wenzetu wana tafsiri vingine kwa kila game Simba ipate ushindi, lakini tafsiri ya kikosi kipana wenyewe wameiona. Tumekuja kwanza kombe la Mapinduzi, waliona timu ambayo ilicheza na Platinum hakuja hata mchezaji mmoja kwa kipindi kile cha mechi za mwanzo. Wamekuja wachezaji ambao wote hawakuhusika na game ile zaidi ya Meddie Kagere tu ambaye ndo alicheza ile mechi ya mwanzo ya Chipukizi, lakini karibu wachezaji wote wale waliocheza ile mechi ya mwanzo ya Chipukizi hamna mchezaji mwingine yote aliohusika na mechi ile ya Dar es Salaam ya Platinum. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kama kuonyesha au kuwajulisha wenzetu kama sisi tuna timu, tuna kikosi kipana. Kwa hiyo tuna timu nzuri, tunategemea ushindi tena mkubwa tu leo, sio kubahatisha.
Kuna wachezaji wanakosekana kama ambavyo wamezungumza ambao walicheza mchezo wa Platinum, lakini pia Yanga pia kuna wachezaji ambao wanakosekana.
Ndio.
Unadhani kutokuwa kuna urahisi wa kiasi gani kwa timu yako ya Simba kupata matokeo mazuri kwenye huo mchezo?
Tena mimi nimefurahi sana hawa waliokosekana, na sitopenda leo hata kama watakuwepo kupangwa, kwa sababu bado spidi ya timu yangu iliyokuja na iko vizuri zaidi, na tuna nafasi kubwa ya ushindi leo kuliko hata hawa waliokosekana. Kama watacheza leo wanaweza kaja kuiharibu game ya leo, kwa sababu na watu pale mbele kama Miraji Osmani na Hassan Dilunga na Chris Kopa Mushimba Mugalu ambao wako vizuri zaidi katika mashindano haya. Hassan nimemwangalia zaidi katika mechi ya Mtibwa na mechi ya Namungo, wako vizuri. Kwa hiyo sitarajii, na ningemuomba Mwalimu Matola yoyote ambaye alohusika kule Zaya ambaye hajafika mpaka sasa hivi kina Chama usitaki wachezeshwe. Wacheze hawa hawa kwa sababu uwezo wa kushinda kwa mechi ya leo tunao mkubwa.
Sasa ukigeuka nyuma kuna tawi la Simba na Yanga. Hivi hali ya usimba na uyanga upo kwa asilimia ngapi visiwani Zanzibar?
Ndio. Ushabiki wa Simba na Yanga, huu uhalisia wa Simba na Yanga sasa hivi uko kwa kiwango kikubwa sana tofauti na hapo nyuma. Kwa sababu wengi wa mashabiki walikuwa wakipenda masuala ya Simba na Yanga ni jamaa zangu upande wa pili wa bara. Lakini sasa hivi wameingia hamasa mpaka Wazanzibari wenyewe sasa hivi wameingia hamasa, kwa hiyo umekuwa mkubwa sana ni ushabiki wa Simba na Yanga hapa Zanzibar sasa hivi.
Ni kweli hakuna ushikaji kati ya Simba na Yanga kwa Zanzibar?
Nitakwambia upo kwa baadhi, lakini kidogo ule ushabiki sasa hivi umeenda kama kidogo kichu.
Wewe una ushikaji na mtu wa Yanga?
Nao watu wangu wa Yanga ambao tunaongea vizuri, tunabadilishana mawazo vizuri, mimi nawakubali wao na wao wananikubali mimi.
Kwa mpira si uadui.
Mpira si wadui.
Bwana, ndivyo ambavyo nimemalizana na ndugu yangu hapa, anasema kwamba mpira si uadui na Simba na Yanga kuna ambao wanachukiana, kuna ambao wanapendana. Hicho ndicho ambacho kakizungumza. Na hapa nyuma kama ambavyo unaona kuna matawi mawili yamepakana, la Yanga na la Simba, yapo katika nyumba moja ama katika ukuta mmoja. Hii inaonyesha kwamba mpira si uadui, lakini pia utani wa jadi unabaki tu kuwa katika soka, lakini katika maisha ya kawaida basi watu wote wanakutana na kufanya shughuli za kujenga nchi, lakini pia kusaidizana katika familia zao. Bwana, hapa nyuma kuna mashabiki wengi kweli kweli wa klabu ya Simba na Yanga. Jamani, mimi nataka niulize swali moja. Hivi ni Simba au Yanga leo? Brother, Simba Yanga.
Simba na Yanga.
Simba Yanga.
Yanga.
Yanga. Brother, Simba Yanga.
Yanga damu.
Simba Yanga.
Simba damu.
Simba Yanga.
Yanga, Yanga, Yanga.
Simba Yanga.
Simba.
Hapo.
Simba.
Hapo.
Yanga.
Hapo.
Simba.
Hapo.
Yanga.
Hapo.
Simba.
Pale.
Yanga.
Simba.
Brother.
Simba.
Brother.
Yanga.
Bwana, Yanga Simba, Yanga Simba. Kwa ukipiga hesabu hapo ya kura utajua nani Simba nani Yanga, lakini mashabiki gani ambao wako wengi hapa visiwani Zanzibar. Hii ni Global TV, tuko hapa katika kombe la Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa leo ni mchezo wa fainali Simba na Yanga saa 2 kamili za usiku.
Oya fungua, oya fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.